Hello beautiful people, it's your boy One Miguel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Demu Facebook ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare poster fulani pale hivyo that imewacha watu wakiwa na ushangao sana. Na kulingana na ile poster that Demu Facebook aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, inaonyesha vizuri that there's something amazing that wana plan yeye plus Oga Obinna, because ile poster ameweza tu kuiposta like a few days tu after waliweza kurudiana. Guys, I hope mnakumbuka that day that Demu Facebook and Oga Obinna waliweza kurudiana pamoja, that kulikuwa na lot of reaction hata pale hivyo kwenye comment section, na kuna pia some of the people wenye waliweza kufika pale hivyo kwenye nakumbuka there's a poster that Demu Facebook aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake after the day yenye waliweza kurudiana. Then after that kuna some of the people wenye waliweza kureact sana pale hivyo kwenye comment section wakisema that wanatamani sana the weekly show irudi, because sasa saizi because Oga Obinna and Demu Facebook wako pamoja, I think wakiweza fanya show fulani wakiwa pamoja itakuwa amazing, because we also know the vibe yenye these two people wanakuanga nayo, like wakikaa pamoja wakifanya content and also the energy yenye huwa wanaweka wakiwa pamoja inakuanga amazing. Yeah. So after that kulikuwa na tukiachana pia na the poster that Demu Facebook aliweza kupost. Tukitoka hapo kidogo, nakumbuka sana that there is this poster that Oga Obinna PA like Omosh aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake after Oga Obinna and Demu Facebook waliweza kurudiana. Kuna something aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na pia kulingana na the caption that aliweza kuweka pale hivyo kwenye the post that aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, ilikuwa inaonyesha vizuri that there's a plan that walikuwa wanapanga that after Demu Facebook and Oga Obinna wameweza kurudiana pamoja, wanaweza anzisha the show ama wanaweza rudisha the weekly show yenye Obinna and Demu Facebook walikuwa wanafanya pamoja. Na mimi kivyangu I think Obinna akiweza rudisha the weekly show, like waendelee venye walikuwa wanafanya before, hata kama sio hiyo channel ya Zabe, hata kama sio hiyo channel ya Zabe, I think hata Demu Facebook and Oga Obinna wakiweza shikana pale hivyo kwenye Ombea, ya ama wafanye aje, watengeneze the other channel tu ya the weekly show irudi tu the way ilikuwa inakuja, I think itakuwa better, because sisi kama Team Baby, Team Oga Obinna, we are very ready manze to support these two people, because we know the things that huwa wanaleta kwenye table, like the vibe, because kila kitu inakuanga, yani ndio kila kitu ikuwe fiti inakuanga vibe, yeah. And sisi wenyewe tumeona the way Obinna and Demu Facebook wamegrow hapo nyuma, the way walikuwa wanafanya the show zao pamoja, the vibe ile like walikuwa wanafanya show kama like walikuwa wanafanya show kama couples na bado walikuwa wanafanya kama brother and sister, so the vibe pale hivyo ilikuwaga amazing sana. Na pia tukirudi kwa the poster that Demu Facebook aliweza kushare, this poster I think ikienda sana ni I think few hours ago, yeah, there is a poster that Demu Facebook aliweza kushare kwenye story yake pale hivyo, na through that post inaonyesha vizuri that there's something that Demu Facebook and Oga Obinna wanapanga pale hivyo, yeah. So me I think it's good to like venye wanapanga hizi mastuff, I think itakuwa better because mambo imekuwa ikisemekana mengi pale hivyo kwenye mtandaoni. Unasema saa zingine na guys, because nakumbuka hapo nyuma those people wenye walikuwa wanasema that Obinna after ameachana na Demu Facebook, nyota yake imeisha, vitu kama hizo. So tunataka kuona because tunajua ukweli that saa zingine pia inakuwa amazing watu wakishare fan base, because unapata time yenye Obinna and Demu Facebook walikuwa wanafanya the weekly show, walikuwa wana share the fan base. Unapata fan wa Oga Obinna and fan wa Baby wote wanashikana pamoja, wanaenda wana support the weekly show, yeah. So kenye ililetaga issue, I think the way sasa Obinna and Demu Facebook walianza kuonekana like hawayuko pamoja, because Obinna alikuwa anashughulikia stuff zake the other side, pia Demu Facebook anashughulikia stuff zake the other side, na that's what ilifanya watu wakafeel like, hey, these two people like wameachana. So unaona pale venye watu walianza kufikiria that wameachana, ndio ikaanza kuleta maneno mingi ya unapata like fan wa huyu wa Oga Obinna and fan wa Baby wakaanza ku like ile watu wakaanza kuona like saizi juu sasa Baby afanyi na Oga Obinna, tufai kuenda huku. Na that's why hata hizo madai nilikuwa nawaambia that guys, tuachane na hizi mastori za Mtandaoni, like tusione like these two people ni maadui, hawafanyi kazi pamoja, waliwachana. Tusichukue hizo mastuff hivyo. Like sisi kama tulichukua, like tulisema that tutasupport Oga Obinna ama tutasupport Baby, acha tuwasupport na roho moja, because tukianza kukua 50-50, like una feel niende nimsupport ama nisimsupport, ama tuseme like mtu akifanya kitu kidogo, like kitu yenye sio poa kidogo tu, instead ya kumwambia ati hapo nayo hujafanya vizuri, unapata kuna some of the people wenye sasa wanaichukua kama, unapata saa zingine Obinna amepost kitu fulani pale hivyo anatusiwa, ama Baby pia saa zingine huku saa zingine pia anatusiwa. So maneno zilikuwa mingi kwenye mtandaoni, na I think saizi at least vitu zimeanza kukua better, yeah, because hata saizi nikiona time yenye Dem wa Facebook amepost ama Oga Obinna amepost, unaona pia the comment section at least watu wanaanza kuchangamuka, because wanaona like kumbe hizi vitu venye tulikuwa tunafikiria hazikuwa hivi, because kuna watu wenye hawachunguzagi sana mtandaoni. Kuna mtu mwenye akiona tu hiyo kitu imekuja venye imekuja anaichukua hivyo, yeah? Ni hivyo tu. Nakumbuka the other day venye huyo lady mwenye alikuja kwenye mtandaoni akisema that Oga Obinna alimpea mtoi then akamwacha nayo. Niliona some of the reaction, na pia hata kwenye comment section kuna some of the people wenye alikuwa wanaona like hizi vitu ni kama ni ukweli. I think hapo Obinna alifanya hivi, yeah. So kuna those people pia, na tunasemaga sisi wote sio watu perfect, perfect. Sorry guys, sisi wote sio perfect. So saa zingine pia before tuanze kuchunguza ama tuanze kubonga vitu mbaya about someone, we have to tufanye hiyo research. Like hiyo research ndio itatuokolea, yeah, because bila research utashtukia tu umechukia mtu na hata hujui mbona umemchukia. Alafu unapata hapo mbele that the things that ulikuwa unafikiria about this person sio ukweli. Hata tuseme tu saizi, kusema tu ukweli, wenye walikuwa wanafikiria that Oga Obinna alikuwa anatumia Dem wa Facebook vibaya, after Oga Obinna and Dem wa Facebook waliweza kurudiana, some of them saa zingine pia wana regret, like wanajiuliza, kwa hivyo tulikuwa tunabonga vibaya about this person na kumbe hata sio mtu mbaya, kumbe waliweza tu kupost the show at least wafanye one or two stuffs, because pia these two people, like mtu yeyote mwenye anakuanga pengine content creator, musician, nini nini, pia wako na other jobs, yeah? So lazima focus kwa other jobs, because hii pesa inatafutwa na njia zote, sio tu place moja, yeah? So ni hivyo tu guys, mi nataka tu niwa show that kuna something amazing yenye inakuja. Sijui ni the weekly show, but kama ni the weekly show we are very ready, but there's a show that Oga Obinna and Dem wa Facebook wanapanga pale hivyo chini ya maji, inakuja very soon. So up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.